Unajua mimi ni mtu wa hapa Marekani, lakini nilifurahia sana wakati niliweza kwenda, nikapata fursa ya kwenda kukaa Kenya na Tanzania. Kenya na Tanzania yani mahali pazuri sana. Kwanza mazingira yenyewe, mazingira mazuri, unaona kuna miti mikubwa, kuna sijui wanyama, yani kama umepanda basi unaenda sijui Mombasa, yani unaona twiga, kuna pundamilia, unaona hata na nyati, unaona wengi labda swala. Kwa hiyo unaona wanyama wengi, yani ni mazingira mazuri. Lakini zaidi ya mazingira mazuri, na hata hali ya hewa ni nzuri pia, lakini ni watu, yani watu ndio wamenigusa haswa moyoni. Yani watu wa Kenya, wakati nilikuwa Kenya, ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kufika Afrika, nilikuwa Kenya. Wakanipokea vizuri, tena vizuri sana. Yani nilipenda sana, nilikula labda ugali na sukuma wiki, yani chakula kizuri nilikula. Nilikaa Eldoret, nilikuwa Chulu, yani Ukambani kabisa kule. Nilikaa na Wakamba, wakanifundisha na Kikamba pia nilikuwa naongea kidogo. Kwa hiyo nimefurahia sana jinsi nilivyopokewa, kwa sababu watu wa Afrika kwa ujumla, lakini hasa watu wa Afrika Mashariki wanajua kupokea wageni. Unajua mimi ni mzungu tu, mtu wa ugenini, lakini nilivyokuja Afrika wakanipokea kama mimi ni ndugu yao, kama mimi Mwafrika kabisa. Ndio maana nimeweza kuongea hii lugha ya Kiswahili kwa sababu wakanipokea. Kwa hiyo ninashukuru kwa hilo. Lakini wakati nilikuwa Tanzania, yani nilifurahia sana Tanzania kwa sababu ya lugha hii ya Kiswahili nipenda, na mazingira kama nilivyosema, mazingira mazuri, na watu walikuwa wakarimu, yani watu wakaribu sana. Yani ukifika nyumbani kwa mtu anakukaribisha kama wewe ndugu yako yani umetoka mbali, hatujaonana siku nyingi, wanakukaribisha nyumbani, karibu, tumepika chakula, sijui unakula chapati, chapati nzuri sana. Alafu yani wanapika labda pilau, sijui matoke, ugali, malenda, matembele, yani unakula matembele. Nilikuwa napiga matembele kinyama kabisa, yani vizuri kabisa. Chakula cha Afrika Mashariki ni kizuri. Na nilipenda jinsi tulivyokuwa na amani, yani ukiwa Tanzania kuna amani. Nilikuwa Mwanza, nilikuwa Dar es Salaam, Ubungo kule, nilikuwa Arusha kwa Waarusha, nilikaa na Wamasai. Kwa hiyo nimefurahi jinsi wa Tanzania walinipokea, walinipa chakula yani nyumbani kwao, mpaka nyumbani kwao nimekaa kwenye sofa, ninakula, ninapiga msosi nao. Kwa hiyo watu wa Afrika ni wakarimu sana, na ninashukuru kwa yote walionifanyia. Na kabisa yani utamaduni kwa ujumla wa Afrika ni ukarimu, yani watu wa karibu sana, na nimefurahia sana hilo.